Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nimepata fursa ya kusema, lakini wakati napewa nafasi ya kusema nilikuwa najiuliza, wanazuoni waliokaa hapa mbele, mimi naenda kuchangia nini? Lakini mtu mmoja akaseme kaseme. Lakini wakati nakuja kakaangu ananiambia nisiseme Simba wala Yanga. Nikamwambia na mimi sisemi, ila nitajitahidi kuingia kuchangia kile ambacho ninachokiweza. Ndugu zangu, shehe wetu Bane katuambia maneno mazito sana. Unapoamua kumsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hijra yake, kuna vitu unajifunza katika akili vikubwa sana. Sisi watu wa mijadala huwa tunaweka mambo katika sehemu kuu tatu. Kwanza maandishi, cha pili historia, cha tatu akili inafanyaje kazi. Mtume angeweza kubaki katika mji wa Maka na kufanya kile chochote anachoweza, lakini Mtume kuna kitu alikitazama, kisha akaamua kuhama kwenda Madina. Lakini kwa maelezo ya Sheikh Bane, aliporudi tena Maka alikutana na watu ambao waliomfanyia mambo mabaya. Kwa nguvu alizokuwa nazo Mtume ilitosha. Ningekuwa mimi kama mimi binafsi, lazima ningejibu tu mapigano, nisingekubali. Lakini Mtume kuna kitu akawa anatufundisha. Mtume kuna kitu akawa anatufundisha ndani yake. Nini? Mtume alikuwa ni mtu wa haki na mtu wa kutengeneza amani. Unapomsoma Mtume wakati anatoka Taif, jambo lilikuwa kubwa sana, mimi nisingeweza binafsi. Alipopigwa mawe, alafu uwezo wa kurudisha anao, malaika walimshukia, kisha wakamwambia, Mungu kaona walichokufanyia hapo, kaona vyote, mpaka Mungu katutuma sisi, basi kuna jambo naye hapa mwamba. Huyu mwamba anaweza akakichukua hiki kijiji akakipindua chote chini juu, au haya mawe akatandika. Sema tuwafanyie nini hapa? Ingekuwa wewe ungesema yaani usibakishe sisimizi, wewe piga sisi. Lakini Mtume akamwambia, ya Rabbi, wasamehe hao, kwa sababu hawa hawajui wanachokifanya, huenda katika migongo yao wakatoka watu wakaniamini mimi na wakakuabudu wewe. Unajua kama Kiswahili chetu tunaweza kusema labda Jibril akatikisa kichwa hivi kwa sisi, eh? Afu akamwambia laqad sadaqa man sammaka raufur rahim, amesema kweli aliyekuambia we msamehevu tena we mpole, kasema kweli. Kule katika Qur'an, harisu alaikum bilmu'minina raufur rahim. Hii inaonyesha Mtume alikuwa ni mtu wa namna gani. Lakini ukiachana na hilo, kulikuwa na mazonge mengi yametokea, mpaka siku moja Mtume alikaa na Abu Dharri akamwambia, fakaifa idha raaita fi ummati athar, we Abu Dharri, unaonaje itakapofika kipindi katika umma wangu kuna watu watajimilikisha kila kitu, magari wao, majumba wao, kila kitu wao, yani kila kitu watachukua. Mtume alimwambia Abu Dharr, alikuwa anajua alivyo, watafanyaje bwana?
Akamwambia wakati huo kama nitafika, saadhribu bisaifi hadha, mimi nitachukua panga nitaua wote. Mtume akamwambia la, usifanye hivyo, hata talqani, mpaka utapokutana na mimi siku ya Kiyama. Hii inaonyesha nini? Kurudi kwa mtume pale Maka alafu watu kuwaacha uhuru, inaonyesha namna ya Uislamu unavyothamini haki na amani na hauthamini kuleta madhara kwa wanadamu. Nimalizie, sijatoa haya kwa sababu mimi sio muumini sana wa manimani hizi. Nikitoa hapa utaweza mtu anashika kidole, hiyo mbona irabu mbaya hiyo. Mashehe, mimi sio muumini sana wa nahau, na siku zote ne mbeleni naweza kuanzisha dhehebu langu likawa baya kweli kweli. Nahau, mimi sio muumini sana. Shebana hizi ila Allah ila harfu jari Allah ismu majrur, sijui Allah ila kamfuta nani hapa. Asif. Siku moja kuna mahala kakaangu natoa mawaidha. Unajua bwana, kuja mawaidha. Wallahi sijakaa chini, kuna mtu kanyosha kidole. Akanambia, Sheikh Shafi, hiyo mani gani hiyo? Bwana natoa mawaidha bwana, niuliza mani. Nikamwambia bwana, mani ziko mbili tu, kuna Man United na Man City, chagua wewe. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir. Takbir. Ndugu zangu washiriki wa kongamano, huyo ni mchangiaji wa mwisho Ustadh Shafi, na kama tahadhari nilivyoitoa awali, hakutuacha salama.